Karibu sana GawazaBrain Channel ni channel ambayo inadili na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Mafunzo yote kupitia YouTube channel yetu unaweza kuyapata. Vile vile unaweza kutufollow kupitia Instagram kwa jina hilo linaonekana hapo Gawaza_Brain, Facebook GawazaBrain. Namba zangu za simu 0684-863138. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na leo hii tupo na sabuni ya kipande, na hatua ya kwanza baada ya kuandaa chombo tutamimina mafuta katika kile chombo. Mafuta ni yale ambayo yana sifa ya kuganda. Mafuta ambayo tunazungumzia hapa ni mafuta ya mawese, mafuta ya mbosa, mafuta ya mise, mafuta ya nazi yale ambayo yanakuwa ni machafu. Then tutachukua sodium silicate tuta mix katika sabuni yetu, na hiyo ndio itakuwa hatua ya tatu baada ya kuandaa chombo. Ya pili tukasema unaweka mafuta, ya tatu tunamimina sodium silicate. Hii video haitaisha, nitaenda na haraka haraka kidogo, na pia vile sitataja vipimo, na baadaye kabisa tutaweka hatua ya nne, tutaweka glycerin na hatua ya mwisho tutamalizia kuweka caustic soda, ndio ambayo tutakuwa tumeunda sabuni yetu. Kwa hiyo kama upo makini, nimetaja hatua tano hapo za muhimu zaidi kwa mtu ambaye anataka kutengeneza sabuni ya kipande. Ataanza kuandaa chombo, hiyo hatua ya kwanza. Pili atatia mafuta, hatua ya pili, hatua ya tatu atatia sodium silicate, hatua ya nne atatia glycerin, hatua ya tano na ya mwisho ataunda sabuni yake kwa kutia caustic soda, na hii hatua hii ukitia utaona mabadiliko yametokea, atakuwa kama hivi. So hii video itaishia hapo, haina kuwa na muda mrefu sana. Ndani ya video hii umejifunza hatua tano za muhimu jinsi ya kutengeneza sabuni ya kipande. So big up sana, mimi naitwa Mohamed Gawaza. Sasa issue ya kufuata hatua zote mimi nimezungumzia vizuri sana ndani ya kitabu changu cha Mjasiriamali Mbunifu. Kitabu hicho kinauzwa kwa njia ya soft copy kwa WhatsApp na kinauzwa kwa shilingi 7,000 tu. Na mtu ambaye yupo interested anahitaji kitabu hichi achukue namba zangu za simu, nimeandika hapo chini kwa description. Mohamed Gawaza, nipigie muda wote, zipo kwa WhatsApp, namtumia kitabu hichi, natumia kwa njia ya WhatsApp. Kitabu hichi ni shilingi 7,000. Kwa hiyo ukitaka kupata vipimo, labda mafuta kiasi gani, sodium silicate kiasi gani, vile vile kuna kitabu kingine cha mambo ya mapishi wanaotaka kutengeneza unga wa lishe na chai hai, majani ya chai ambayo hayana kemikali. Kitabu hicho kinauzwa shilingi 4,000. Kwa hiyo kama unataka vyote viwili kwa shilingi 10,000 unapata. So nipigie tu anytime kwa ajili ya kupata vitabu hivi. See you next time, Mohamed Gawaza. Don't forget to subscribe.